Pongezi kwa rais wetu.
Ripoti ya utafiti iliyotolewa na wakfu wa Children Skill katika kaunti ya Samburu imefichua kuwa wanafunzi katika shule za msingi kaunti hiyo hawawezi kusoma na kuandika. Ajabu, wanafunzi wa darasa la sita wenye umri wa kati wa miaka 13 na 17 hawawezi kusoma masomo ya darasa la nne. Audrey Cherotich na taarifa hiyo kwa kina.
Elimu inasalia kuwa mojawapo ya mahitaji ya kimsingi kwa maendeleo ya binadamu. Ni mwanga wa maisha, ila kwa wanafunzi katika kaunti ya Samburu haipatikani. Mwakilishi katika idara ya elimu katika kaunti ya Samburu, Josephat Seneiyan, anasema kuwa lengo kuu la utafiti lilikuwa kutathmini ujuzi na maadili ya mwanafunzi na kutambua changamoto anazozipitia.
So, swali kubwa ya hii research inauliza kama watoto wetu kweli wako na skills na values, lakini naweza sema kwa kiwango wako naye, lakini kwa kiwango ingine bado kuna changamoto ile unatakikana watoke kwa hapo waende juu kiasi.
Meneja mkuu wa shirika la watoto Kiba, Charles Lekechula, anabainisha kuwa changamoto walizokumbana nazo wanafunzi kama ilivyodhihirishwa na ripoti zitashughulikiwa.
Na ningependa kusema ya kwamba tuko na kibarua ama tuko na kazi ambayo sisi kama washikadau wote ambayo tunajaribu kuboresha elimu katika kaunti yetu ya Samburu. Wakati tulipoangalia hii report ambayo ilitoka, tuliweza kuona kwamba kuna gaps ama kuna mahali ambayo bado hatujafikia, kwa sababu kama mojawapo niliweza kuona katika hiyo report kwamba watoto wetu wengi, asilimia kubwa ya idadi ya watoto ambayo hata wako karibu grade 6, grade 7 hawezi kusoma masomo ya grade ya 4. So unaona hapo kuna shida.
Wazazi waliohudhuria mkutano huo walielezea kuridhishwa na kufurahia kwamba kwa vile mapungufu yamebainika, suluhu zitapatikana.
Umeme huko mashinani, hizo sola ndio tunajaribu kuwekewa, na sisi wenyewe ndio tuna spoil, tunamaliza, tunaiba, tunaharibu. Alafu tunataka kuinua maisha ya mtoto na value zake, na hatuwezi kuinua bila mambo ya dijitali imeingia, na tunastahili kwenda na miguu moja pamoja na watu wengine wote wa Afrika, East Africa.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.